Mgomo wa chama cha walimu wa shule za sekondari KUPPET umeingia siku ya pili leo kote nchini. Hata hivyo, sasa umesitishwa kwa muda baada ya koti ya leba kupokea kesi iliyowasilishwa na tume ya kuajiri walimu TSC. KUPPET inatarajiwa kuwasilisha majibu ndani ya siku 7. Kesi itasikilizwa tarehe 5 mwezi ujao.
Haturudi shule, hatuendi tena.
KUPPET imesema agizo hilo limechochea mgomo zaidi, huku katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori akisema bado hawajapokea barua ya amri hiyo. Mgomo wa KUPPET leo uliendelea katika sehemu mbalimbali. Katika kaunti ya Machakos, walimu waliojaribu kufunza walitimuliwa na wenzao.
Tulikuwa tunataka kuwasalimia. Yes. Tumeingia ndani tukapata walimu walikuwa wamekimbia.
You may need to understand why we are on strike.
I understand. To come to a school and blow all this is also not good for the students. You are also parents.
Leave the teachers free. Let them join us in the streets to
Yes, we are suffering.
Walimu walilalamika kuwa ahadi za serikali hazitimizwi, wakisema ni lazima mkataba wa mwaka 2021 mwaka 2025 utekelezwe na mishahara kuwasilishwa kwa benki.
The cover which we are enjoying as teachers is contributory. We used to have medical allowance, but they were taken away. We were shocked the other day when we were told the government want to reduce the cover from 22 billion to 11 billion.
Personally, I've been teaching for the last 24 years. I've never had a promotion.
Isitoshe, wameapa kuweka chaki chini hadi serikali itakapowaajiri walimu 46,000 wa JSS na wengine 20,000.
All our demands are given by the government. The strike is on. Ile mambo ingine yote tumesema, including payment of the second phase of CBA, we want to see that money in our accounts. Saying until the government gives paid the third party deductions, we will not go back to class.
So we are saying immediate promotion of the teachers who went for interviews.
Pia wanalalamika kuhusu ucheleweshaji wa ufadhili wa serikali licha ya kuwa walitangaza kuwa shilingi bilioni 14.1 zimetengewa shule za sekondari.
We are also telling Belio that he must stop lying to the country. Alisema pesa ya FSC imefika kwa account. We are with some of the principals here and they are saying there is no money in the account.
Isitoshe, ameapa kuwa mwishoni mwa mwaka serikali itawaajiri walimu wa tarajali wa JSS 20,000, huku ikisema serikali imeweka bajeti ya mwaka ujao ya shilingi bilioni 18.7 itakayowasilishwa Januari, ambayo itatumika kuajiri walimu wa JSS 46,000. Harriet Chimea, K24.